What's good wananchi, mambo vipi? Habari za wakati huu? Kwangu mimi ziko njema na tumaini pia kwa kweli zitakuwa njema kama ilivyokuwa kawaida kwa wananchi. Huwezi kuwa mwananchi alafu ukawa hauna habari nzuri. Ili uwe mwananchi lazima uwe na mambo mazuri. Hivyo ndivyo ambavyo sisi tunaamini. Ni kurejesha nyuma kidogo kwenye mchezo wetu dhidi ya TP Mazembe, alikula tatu kwa Mkapa, alama tatu zikachukuliwa na wananchi kwenye msimamo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mambo yakawa bulbul. Tumeenda kuongeza alama moja kule Bamako Mali, na sasa tunaenda kuzisaka alama nyingine tatu kwa Mkapa dhidi ya Real Bamako. Atatueleza ile sare ameipata vipi. Unajua leo ninazungumza na nani hapa? Fumau mshairi huyu hapa, ambaye tukiwa tunatazama mpira, tukiwa tunatazama mechi, yeye hufanya vitu viwili, anatazama mchezo kisha anatunga mashairi ili kuja kuwaburudisha wananchi. E bana, unaendeleaje?
Ah, fresh kabisa.
Uko vizuri?
Uko good kabisa.
Yanga maisha mazuri kaka, una macho matatu. Mungu bwana, Mungu hawezi kukuacha hivi hivi. Wewe shabiki ya Yanga una raha, una maisha mazuri, kwa nini unateseka teseka kaka?
Mungu amtupe mja wake.
Mungu amtupe haja kutupa kaka. Niambie, ni kweli nilichokisema kwamba tukiwa tunaangalia mpira unafanya vitu viwili?
Naam, kweli kabisa. Naangalia mpira huku ubongo wangu unatunga mashairi, yani unachokiona pale, yani macho yanaangalia, ubongo unatafsiri.
Ubongo unatafsiri.
Yeah. Kwa
Sasa ubongo wako ulitafsiri nini kwenye mechi ya Mazembe? Tuwakumbushe watu kwa sababu kabla hatujawapa kitu exclusive cha mechi yetu na Real Bamako, najua kwenye mchezo wa Mazembe ulifanya kitu. Tupe kwanza kile kitu alafu tutarejea hapa.
Najua nilipiga nisema walisema hawafungiki hao TP Mazembe, wamekutana na wananchi wamekuwa tipi wazembe, tumewapigia pasi yani gusa moja twende.
Aha. Wewe.
Mazembe walipoteana pasi hazihesabiki, hadi waliulizana hii Yanga au Man City.
Aha. Yanga au Man City?
Mbona wanajua sana jamaa hawa wananchi, lilipigwa mpira pasi udambu vikolombwezo.
Kolombwezo Fumau mshairi we. Bwana Mazembe waliuliza hii Yanga au Man City?
Au Man City waliulizana,
Udadadeki. Sasa ule moto ule inabidi tumpelekee Real Bamako.
ula
Atueleze alipataje sare, ile sare alipataje kule kwake.
alipataje yani atahadisia.
Una lolote la kuambia wananchi kwenye mchezo huu kuelekea mechi yetu dhidi ya Real Bamako?
Yeah.
Wape vitu.
Labda niambie, tuna michezo miwili tutayocheza nyumbani, Bamako na Monastiri kwa Mkapa Benjamini.
Ndio. Ndio.
Michezo muhimu kweli kushinda yote nyumbani, na tunataka tushinde twende robo fainali.
Ai. Ah.
Tunaanza na Bamako kwa Mkapa hatoboi, litapigwa pila msako atatoa ama hatoi.
Atoboy Bamako.
Mwananchi kazi kwako, njo uwanjani uenjoy.
We.
Kwa Mkapa full shangwe, twende tukashangilie.
Full shangwe, full shangwe. Wala kwa Mkapa full shangwe, twende tukashangilie. Nimependa hapo atapigwa pira msako atatoa.
Ama hatoi
Sasa hapo ndo atakapotueleza ile sare ameipataje kule kwao.
ndo atasema hapo.
Bwana.
Bamako hatumuachi, tutampigia boli, one pasi one touch, wataiona shughuli.
Ndio.
Lengo letu wananchi, twende robo fainali.
Robo kaka hiyo. Robo tunaiona robo.
Kwa Mkapa full shangwe, twende tukashangilie.
Full shangwe, tukashangilie kwa Mkapa full shangwe. Bwana, hii ni miongoni mwa slogan inayokwenda kuonyesha nguvu ya wananchi.
Naam.
Ukisikia kwa Mkapa full shangwe, alikuwa ananiambia Alikamwe Alwatan kule Mali. Unaona mashabiki hawa wa Bamako hawa. Hawa watakuja kuhadithiwa na wachezaji wao. Kwa Mkapa kutajaa kwa kiasi gani? Nikajua kwamba na hii kauli mbiu ambayo amekuja nao kwa Mkapa full shangwe, kile ambacho ameniambia kule Mali basi kina reflect. Niambie, unafikiri mambo yatakuwaje siku ya Jumatano tarehe 8
Mali watapoteana
Bamako?
kama walivyopoteana wenzao. Nikasema tulichomfanya Mazembe tunaenda kurudia, hatubadilishi wembe ule ule tutautumia. Naziona chembe chembe Ushindi huu unanukia.
Kwa Mkapa full shangwe.
Shangwe, twende tukashangilie.
Kwamba unaziona chembe chembe ushindi, Kwamba hatubadilishi wembe.
Naziona chembe chembe, ushindi unanukia. Hatubadilishi wembe ule ule tunautumia.
Ule ule tulomnyolea Mazembe, huyu Mazembe tujamfunga, tulimfunga na kumnyoa, tulikuwa tunamnyoa nywele.
Sasa ule haujaisha makali.
Haujaisha upande mmoja kama Monastiri hata upande gani?
Upande mmoja.
Monastiri ndio ufungulia wembe mpya au?
Monastiri mpya, yani yule kazi anayo akija. Yaani yule mpya ana wembe wake.
Ah, ana wembe wake ule. Mimi sasa yuko tufunga mawili kule.
Na bado ndio upo kwenye process ya kutengenezwa wembe wake. Madini mapya kabisa.
Oh, kwa wembe ambao tumemnyolea Mazembe upande wa pili huu ndo anakwenda kunyolewa Bamako.
Ndo Bamako, Bamako.
Okay, bila shaka ni atakula zake tatu, mambo atakuwa vizuri.
Anatulia.
Okay, sawa. Mimi bwana kuna shairi ambalo huwaga nalipenda sana.
Ndio.
Shairi la Babu Kaju lile. Kwanza lile lipige kwanza alafu ndo tutaendelea na mambo mengine. Kwa sababu bila yetu ikutana nawe kama hujanipa kile kitu, mimi naona tujaonana hivyo.
Sawa. Kiungo fundi bamia dimbani anakiwasha, nani asiyemjua Shua Boy anatisha.
Shua boy we.
Waarabu walikimbia hadi pumzi zikawaisha.
Isha Babu Kaju, Babu Kaju, Shua boy fundi wa boli.
Babu Kaju, Babu Kaju, Shua Boy fundi wa boli.
Warabu waliulizana kaka. Warabu walimuuliza alikaa mwambie hivi yule mtoto under 20 mbona siku zile hakucheza? Oh, Babu Kaju under 20 mkongwe sasa hivi.
Babu Kaju ana 20.
Alipiga boli watu wakajua Warabu.
Aliwashangaza sana Babu Kaju. Aliwashangaza sana.
Babu Kaju, Babu Kaju,
Kaju, Babu Kaju, Shua Boy fundi wa boli, kiungo bamia.
Yanga Afrika. Ehe. Fumau, nikushukuru sana, nimezungumza na wewe, nimefarijika na imani utakuja Benjamin Mkapa, lakini pia tuna mambo mengi ya kufanya hapa kabla ya kuelekea kwenye mechi, kwenye shughuli zetu zile za mchaka mchaka zile za kuambia wananchi tuendeni kwa Mkapa.
Naam.
Bila shaka utakuwepo.
Lazima anaanzaje kukosa?
Sawa, lakini wananchi wameshatusikia sana sisi tukizungumza, labda pengine una neno lolote la mwisho la kuambia wananchi wenzako kuelekea mechi yetu ya Real Bamako, nakupa nafasi hii.
Wananchi msilale, hii mechi yetu. Mechi yetu kama wana Yanga inabidi tuungane. Tuna michezo miwili kama nilivyoeleza awali kwenye shairi. Bamako dhidi ya Monastiri. Hawa
Wakumbushe shairi afu ndo utaambia. Wakumbushe kwanza shairi. Binadamu wamekusahau bwana.
sawa, wamesahau. Tuna michezo miwili tutayocheza nyumbani, Bamako na Monastir kwa Mkapa Benjamini.
Ndio. Ndio.
Michezo muhimu kweli kushinda yote nyumbani, na tunataka tushinde twende robo fainali. Kwa hiyo hawa wawili Bamako dhidi ya Monastir wana pointi zetu tatu kila mmoja.
Ndio.
Bamako ana zetu tatu na magoli yake mengi, Monastir ana zetu tatu na magoli yake mengi. Kwa hiyo wananchi tuungane, wachezaji wanahitaji support yetu.
Ndio.
Green and yellow soldiers, they are ready for the fight.
Kaka, ulinipigia la birthday yangu lile, sisahau.
Kwa hiyo
Birthday yangu masaa machache yamepita birthday yangu. Tumalize na hilo. Tufunge.
Kwa hiyo wana pointi zetu wale tatu, tunaanza na Bamako. Kwa hiyo wananchi tuungane, tukaujaze uwanja, wanajeshi wetu tuwape support, wabakishe pointi tatu nyumbani, aje Monastir tumpige naye. Robo finali kwetu inakuwa nyepesi laini kama sponge tunateleza.
Laini, afu njia nyeupe kama tishu.
Kwa hiyo nyeupe, kwa hiyo nafasi yetu wana Yanga tuungane kwa pamoja. Mipango inasetiwa na viongozi, wachezaji, benchi la ufundi. Kwa ni tumebaki sisi mashabiki tukawasupport hiyo wanaume wetu pale.
Lile la birthday yangu funga nalo lile.
La birthday yangu tufunge nalo.
Halo mwingine.
Happy birthday to you, Alwatani Abdul Aziz. This day is special for you, another year you increase.
Unadadeki shairi ya Kiingereza hilo.
Allah akuweke juu, akupe wake ulinzi.
Amen, amen. Amen. Sasa kabla hujaendelea.
Happy
Nasikia Allah akuweke akupe wake. Mimi najua kumbe wake ulinzi, mimi nikajua wake.
ulinzi.
Wake yani wake wanawake, kumbe wake ulinzi.
Allah akuweke juu, akupe wake ulinzi.
Nashukuru. Amen, amen.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday Mr. Kipanduka.
Watani. Bwana anaitwa Fumau mshairi.
Tari sana.
Unasikia kile ambacho anakizungumza, urari wa vina na mizani ndicho ambacho yeye kinamweka mjini, ndicho ambacho yeye anakifikiria.
Na mizani.
Anakuambia akiwa anatazama mpira, basi ubongo unatafsiri kile ambacho kinaendelea Ndani ya dimba. La ziada nalitolea wapi kama ambapo ameshamaliza. Behind the camera anaitwa Frank Mpelumbe, behind the microphone Alwatan. Kwa heri.